Mtandao wa haki za binadamu na kituo cha sheria za haki za binadamu LHRC wamelaani vikali kitendo cha uporwaji na mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asiimwe Novat mwenye umri wa miaka 2, tukio lilotokea wilaya Muleba mkoani Kagera. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana undani wa taarifa hii.
Kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Fulgence Massawe ametoa wito huo kwa vyombo vya ulinzi na usalama na jamii kwa ujumla kuchukua hatua zinazostahili kudhibiti hali hiyo.
Ifuatavyo. Kwanza, kwa jeshi la polisi kufanya uchunguzi kwa matukio haya, kwa tukio hili na matukio mengine yanayofanana hili, na kuchukua hatua za haraka dhidi ya wahusika na kukomesha vitendo kama hivi dhidi ya watu wenye ualbino. Lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira na Watu wenye Ulemavu kuweka mikakati madhubuti ya kuwatambua na kusimamia watu wenye ualbino katika maeneo yote ya nchi. Na kama mtakumbuka, waziri muhusika wala ofisi husika haikutoa kauli yoyote toka matukio hayo yote mawili ambayo yametokea karibuni ya Katoro pamoja na hili la mtoto Asiimwe. Hakuna kauli yoyote kutoka kwa waziri muhusika. Hata kwenye maadhimisho yaliyofanyika Kibaha hatukusikia kauli yoyote iliyotolewa na serikali. Pia tunataka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutumia bunge hili la bajeti kujadili na kuweka vifungu maalum ili kuimarisha mifumo ya ulinzi kwa watu wenye ualbino. Hii ni katika ngazi zote kuanzia vitongoji, kijiji, kata, wilaya, mkoa hata kitaifa, ili kuhakikisha maisha ya watu wenye ualbino yanalindwa na watu wanaoendelea kufurahia na wao waendelee kufurahia maisha kama walivyo watu wengine katika jamii yetu. Pia tunaitaka jamii yenyewe, kwa sababu matukio yanatokea kwenye jamii zetu, kutoa taarifa ya matukio haya na wahusika wanaofanya vitendo hivi ili iweze kukomeshwa kwa mara moja. Lakini pia jamii kuacha imani potofu juu ya matumizi ya viungo vya watu wenye ualbino kwa kuhusisha na utajiri wa kujipatia mamlaka katika ngazi mbalimbali za kitaifa. Tunawahimiza wanajamii wote kusimama pamoja kuibua na kutoa taarifa ya juu ya watoto wanaofanya vitendo.
Mapema hapo jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alionyesha masikitiko yake juu ya tukio hilo.
Sasa pamoja naye kuna kifo kimetokea na kimenigusa sana, cha mtoto mdogo albino. Alikuwa anacheza cheza nyumbani, katekwa, wamekwenda wamemnyofoa nyofoa, siku 3 hakijaonekana, kimeonekana kimeshaharibika. Sasa pamoja wote wawili, naomba tusimame dakika moja tuwaombee.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.